Mama, vipi kuhusu hatima ya elimu yangu?
Be mwanangu, nawezaje kumweleza Fatuma kuwa hatoendelea na elimu yake ya kidato cha kwanza na anapaswa kuolewa? Hivi atanielewa kweli? Hapana, siwezi kumweleza ukweli. Mwanangu, kuhusu hatima ya elimu yako, nimeongea na baba yako na ameniahidi kwamba anakutafutia shule nzuri ili uweze kuanza kusoma mwanangu. Sawa? Kama sio mwezi huu, mwezi ujao utakuwa unaanza kidato cha kwanza.
Mama, usinidanganye, maana najua kila kitu kuhusu wewe na baba. Mmepanga kuniozesha. Sipo tayari mama, nahitaji kuendelea na masomo. Sitaki kuolewa.
Mwanangu, si unajua mama yako jinsi ninavyokupambania? Mimi mwenyewe sitamani nikuone unaolewa ukiwa na umri huo. Natamani usome mwanangu. Sawa? Na hapa nilipo, yani nitapambana hadi tone langu la mwisho ili usome mwanangu. Mimi mwenyewe sitamani kwa sababu najua athari ya haya mambo. Sawa? Kwa hiyo usiwe na hofu kabisa kuhusu hili jambo. Hautaolewa. Sawa?
Sawa.
Yani hauwezi kuolewa, mimi lazima nipambane ili usome. Sawa?
Sawa mama.
Kwa hiyo hata usiwe na wasiwasi. Furahi, yani wewe changamka. Kwanza mwanangu ukihuzunika huzunika mwili wenyewe unapauka.
Sitakuwa na huzuni.
Hautakuwa na huzuni. Tabasamu basi mwanangu.
Odi. Odi.
Karibu. Karibuni.
Asante.
Asante.
Naam.
Sisi hapa wageni wako. Nimekuja hapa lengo kuuliza swali. Kufunda kwa unawafunda wanaume tu au na wanawake unafunda?
Kufunda si kwa wanaume tu peke yake. Hata wanawake pia wanafundwa.
Ah, kumbe na sisi tunastahili. Kwa hiyo hapo sasa nasi tunafanyaje fanyaje hapo ili na sisi tupate kujifunza zaidi?
Mpo wangapi?
Tuko watatu.
Tuko watatu.
Watatu. Na nyinyi watano.
Hapana, sisi wawili na mwenzetu yuko nyumbani.
Sawa. Sawa. Leo mmenikuta napika pilika na nataka nielekee polini. Tufanye kesho kutwa. Naomba mje na jezi za kuchezea mpira, muje na mpira, mtafute na kitanda. Na tupate sehemu nzuri, uwanja mzuri kwa ajili ya kujifunza.
Kitanda.
Sawa, tutajitahidi tutafanya hivyo.
Haya, karibuni sana. Haya, karibuni kukaa.
Haya, asante.
Haya.
We, kitanda.
Ui, kitanda. Shoga yangu.
Mafundo haya mafundo yako kana kubeba hadi jezi za mpira.
Ndo hapo sasa mimi nashangaa.
Kubwa.
Mume wangu. Wewe naye jicho unaloniangalia. Hebu tabasamu basi kidogo. Sasa mume wangu, yaani kile kikao cha juzi kilikuwa kizuri. Yaani tena kizuri sana. Maana kuna ajenda nzuri zimezungumzwa pale.
Hiki cha juzi hapa kilichokuwa nasikia wanapiga piga mbiu hiki.
Hicho hicho. Maana kuna mgeni amekuja hapa kijijini kwetu. Na huyu mgeni amekuja na ajenda nzuri sana.
Mgeni?
Ndiyo, kuna mgeni amekuja pale amefikia kwa mzee Madange. Yaani nilipenda kweli ungekuwepo pale.
Mke wangu, mimi niache kwenda meza shambani nifanye mambo hayo bwana. Wewe unajua mwenyewe mambo yangu mimi ya shambani siwezi. Fatuma. Njoo kwanza. Chai iko wapi?
Kwa jikoni.
Kingine anza kuleta chai kwanza, alafu ndo tuletee vitafunio. Sawa mwanangu?
Sawa baba.
Sawa mwanangu. Alafu nataka ni uelekeze jambo hapo. Jamani, kula ni ibada. Sasa wakati una chakula kipo, lazima uwe unatulia ndo unakula. Sasa kabla hatujaendelea na chakula, sisi tunatakiwa kwanza nimwelekeze Fatuma. Mwanangu Fatuma, kuna jambo hapa nataka nikuelekeze. Mwanangu, umeshakuwa mkubwa na umemaliza darasa la 7. Sasa tumekaa na mama yako hapa tukajadiliana, tumeona bora tukuozeshe.
Hapana baba. Sitaki kuolewa. Nataka kusoma.
Sasa unavyofikiria wewe mwenyewe, masomo wewe utayapata vipi? Na mimi baba yako nishakwambia kwamba sina uwezo wa kuendeleza wewe kusoma. Fatuma mwanangu, hapa hakuna njia nyingine, ni wewe ni kuolewa tu, sio tena kusoma. Mimi sifikirii tena wewe kuendeleza kusoma. Hali hiyo wewe sikufikirii kusoma kwa sababu kwanza sina uwezo, ni bora nikuozeshe mwanangu.
Nimesema sitaki kuolewa, nataka kusoma. Sio kuolewa, sitaki.
Kwa hiyo unanitolea mapembe sasa.
Baba Fatuma, hebu tumpe uhuru mtoto wetu.
Uhuru gani tumpe? Wewe unayemfanyia haya mtoto, na maana wewe ndio unasababisha haya yote mtoto afanye ashindwe kunisamini hapa. Mtoto ananivunjia heshima, mtoto anakuwa hana heshima.
Yaani hichi alichokifanya hapa leo hajakuvunjia heshima, hajafanya chochote. Ameongea haki yake, anataka kusoma. Hana umri wa kuolewa Fatuma, unamlazimisha tu kwa tamaa zako.
Sasa nimepata kuelewa. Kumbe huyu mtoto jeuri hizi zinatoka kwa mama yake. Mama Fatuma, nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu mtoto tunamuozesha. Nakwambia hivyo. Huyu mtoto tunamuozesha. Hivi Mama Fatuma, unachofikiria hapa, hata kama huyu atakaa, hali yangu mimi ya kiuchumi wewe unaifahamu. Wewe unafikiri mimi nitafanya nini? Nikwambie Mama Fatuma. Mama Fatuma, wewe unataka kunipanda kichwani.
Alafu pia kumbuka huyu ana akili. Yale yote tunayoyafanya hapa nyumbani anayasikia na anayaelewa. Hiki alichokifanya hapa leo amekwambia ukweli, anataka kusoma. Tena na mimi niko pamoja naye. Wewe si hauna uwezo, mimi nitafanya kila kitu atasoma, hata kuuza upupu nitauza, atasoma. Na sio kuolewa.
Wewe unataka kubishana na mimi?
Mimi sibishani, nakwambia ukweli.
Mama Fatuma, nitakutafuna. Wewe niletee tu upumbavu wako. Maana sijui umekuwaje kwanza.
Kwanza mimi nishachoka bwana na gubu lako.
Sio umetoka kila siku. Wewe unakuwa na wewe sasa unataka kuleta upumbavu nyumbani hapa sasa. Mtoto asiniheshimu, wewe mwanamke mimi usiniheshimu. Wewe umekuwa mtu gani?
Gubu tu bwana.
Shubamiti wewe. Wewe mtu gani unapiga piga kelele? Tunaacha kuongea maana alafu na wewe ndani huko nataka nikwambie kitu kimoja. Umetaka nitakuozesha, utaki nitakuozesha, na usipotaka humu ndani tafuta kwa kwenda kukaa. Usiniletee mimi ujinga ujinga humu ndani. Mtoto gani wewe usiotaka kuna nini? Ni kila siku maneno tunaongea ongea vitu vimoja tu.
Kito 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 wewe muda nikomako wanyu bano ba kome Wane marua nkito wanene wikoma sana ruwa weleta omarua wanjibo neha njibo nehani nkito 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 wani.
Najua nimeshawaambia mengi sana, ila naomba mzingatie na hili nalowaambia. Msiwe na muda maalum wa kurudi nyumbani. Namna utakavyomzoesha mkeo usiku ukibadilisha ratiba yako hata kwa dharura tu italeta matatizo. Sasa ushazoea kurudi saa 12 au saa 1 usiku, unarudi saa 4 usiku, hatakuelewa. Ni bora msileweke muda wa kurudi nyumbani tangu siku ambayo mnafunga ndoa. Atazoea na ataheshimu hivyo. Sawa mashababi? Muwape kipaumbele na mwasikize wake zenu kwanza kabla mwanamke mwingine yeyote yule, labda awe mama yako mzazi, maana hatakusumbua kabisa. Labda kama imebidi ndio mama anaweza akasumbua, lakini wazazi wengi sio wasumbufu. Na kama mtanunulia simu kubwa wake zenu, ile sio pambo, maana kabla kumuoa ulishamzoesha kumpigia, kuchat naye, kutaniana naye mara kwa mara. Ulikuwa na kazi lakini ulipata muda wa kuongea naye, wa kuchat naye kupitia simu. Msiache kufanya hivyo eti kwa kisingizio cha ubize. Hawezi kutumia simu kucheza game tu na kuongea na ndugu zake. Anahitaji kuongea na kuchati na wewe kuliko mtu yote mwingine yule. Sawa sawa. Muwape zawadi na fanyeni uchunguzi mjue mkeo anapenda nini. Popote patakapokiona kitu chochote kile ambacho na kimudu, mnunulie. Hata kama ni kidogo atashukuru na atafurahi. Mwakumbuke wazazi na walezi wake pia. Najua mtakuwa mnaenda kusalimia wazazi wenu, lakini pia msisahau kwenda kusalimia wakwe zenu. Mkeo atafurahi zaidi na kujisikia kuwa anajaliwa. Na unapompa chochote kile, hasa pesa ya matumizi, mpe mkononi. Hata kama kalala muamshe umpe. Usizoee ukiamka unaacha hela kabatini au mezani, hatakuwa anaiwazia meza kuliko wewe, labda kama ni surprise. Tupo pamoja. Mashababi, mashababi,
Hey. Hey.
mashababi,
Hey.
muwaitikie wito wake zenu akiwaambia wamewamisi. Akikuhitaji usichelewe, usimkatili, usimtafutie sababu za ubize wala nini. Fanya haraka umuone, umsaidie atulie, maana hana mwingine wa kumwambia shida zake ila ni wewe. Muwaeleweshe na kuwavumilia wake zenu. Kuna wakati wanawake huwa wanachoka na hawezi kuwa sawa kwa kukuona wewe kila siku. Hawezi kukuambia kuwa kachoka. Usimuhisi vibaya. Tafuteni safari au yeye mtafutie safari ili aende kwa mzazi wako au mzazi wake. Siku mbili tatu tu ashakukumbuka na mambo yanaanza upya. Usiache kumwambia unampenda kama ulivyokuwa unamtamkia kabla hujamuoa. Endelea na ikiwezekana zidisha zaidi kumtamkia. Ikipatikana fursa kuongozana naye sokoni au kwenye ibada popote pale, fanya hivyo. Atajisikia raha na kujivunia kuwa na wewe. Hata ukiwa mbali atakumisi. Sawa. Muwafanye wake zenu kuwa rafiki zenu. Pia muwaunge mkono na muwasaidie ikiwa anataka kuanzisha kufanya jambo fulani lolote lile lenye faida kwako ama familia. Mkifanya hivyo atakuwa mwazi kwako, hata kuficha lolote lile. Mmenielewa? Mwisho nataka niwaambie tu, mwanamke ni mzuri sana katika kulipa. Hivyo usimfanyie ubaya kabisa mkeo, mfanyie wema kadri unavyoweza. Mwanamke yote yule ni mke. Ukimfanyia wema kwa 10%, yeye atakufanyia wema kwa 90%. Na kwenye ubaya ndio hivyo hivyo, ukimfanyia jambo baya 10%, hata kulipa kwa kufanya ubaya 90%. Na dhambi kubwa katika ndoa ni usaliti. Ukimsaliti akaja akajua, utalea mtoto au watoto ambao sio wako. Mmenielewa? Haya, pia msiache kumwomba Mungu awajalie na adumishe riziki, utulivu na furaha mnayoanza nayo. Nawatakia maisha mema na Mungu awe pamoja nanyi. Kila la heri.
Nkito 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 ikoma yo wani wana nkito wanene wikoma nkito nomwipa nkito nkito nkinaya nkito wanene wikoma nkito ijibone pehu nkito na marwa nkito nkito na mwihana nkito nkito omar.
Za asubuhi baba.
Mzuri mamangu, habari za asubuhi leo?
Salama, shikamoo.
Na habari za nyumbani?
Nyumbani kwema, japo sio kwema sana, lakini tunamshukuru Mungu tumeamka.
Ndio, ndio. Inshallah.
Baba.
Sasa babangu, nimekuja hapa na jambo langu moja tu natamani unisaidie.
Ndiyo, ndiyo.
Ni kuhusu mimi na mume wangu pale nyumbani tuna mzozo mkubwa sana.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini mzozo huu ni kutokana na yule binti yangu Fatuma. Mume wangu anataka Fatuma aolewe.
Kwa umri ule?
Kwa umri ule ule babangu. Anataka aolewe, anasema yeye hana uwezo wa kumsomesha, hana uwezo wa chochote kwa sababu amefeli darasani. Kwa hiyo amesema yeye hawezi kumuendeleza tena, anataka aolewe. Sasa hili jambo mimi kama mama limeniumiza sana.
Ndiyo.
Na sitamani kuona mwanangu akiolewa akiwa na umri ule mdogo, kwa sababu najua athari za ndoa za utotoni. Natamani mwanangu asome, afikie malengo yake. Lakini mume wangu haelewi, yani hanisikilizi. Yani hataki tu chochote, hili jambo kwake amelivalia njuga kabisa. Kwa hiyo nimekuja hapa, nimeomba niombe tu msaada wako, nisaidie babangu. Labda atakusikiliza.
Sawa mama, nimekuelewa. Lakini kwa msaada huu, kwa jinsi ninavyomfahamu mume wako, mume wako ni mtata.
Ni kweli kabisa, wala sio uongo.
Naona juzi tu huku mtaani nimegombana naye mimi mumeo kupitia zoezi la korosho. Lakini hata hivyo nikaamua mzigo kumwachia ili utata usiendelee. Lakini hata hivyo kukosa msaada kwangu mimi bado hujachelewa zaidi. Tajitahidi kuongea na Kungwi Dume ili akupe msaada zaidi. Mimi naamini utafanikiwa.
Kweli babangu.
Yule atakusaidia na zoezi lako litakwenda vizuri vile unavyohitaji.
Basi mimi nitashukuru sana. Yaani nikipata huu msaada nitashukuru mno. Kwa sababu binti yangu bado ni mdogo, miaka 12 tu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hivi kweli akaolewe?
Ni kweli, ni bado ni mdogo kabisa.
Hey, kwa hiyo mimi naomba ushirikiano wako babangu, unisaidie ili binti yangu apate haki yake.
Basi mimi naamini msaada utaupata zaidi.
Mimi naomba unisaidie yani.
Basi jua kama swala lako litakuwa jepesi, lakini kupitia Dume Kungwi ili swala litakaa vizuri.
Haina shida baba. Sawa, asante.
Haya, asante mama.
Basi nikutakie kazi njema.
Haya, asante mama, safari njema.
Mimi ngoja nirudi pale nyumbani.
Na mimi nifanye kwanza zile baskeli hapa, langu niende shamba kidogo.
Haya.
Yeah. That is called the leo tunaangalia the choice the correct answer. Tunakuja selection ya pili. What dash Amina do every day? Know the sentence the future and past sentence and the past tense and the future. Mika kwenye past tense. Ndio maana tunaweka went. Ingelikuwa ni kitu ambacho kila siku kwa madaftari I'm eating ni kitu ambacho tunakula kila siku. So what do Amina do every day? A do, B is, C D, D D D.
Haijalishi ni matokeo ya aina gani nimeyapata, bado nina nafasi kubwa kuendelea elimu yangu kidato cha kwanza. Acha nichukue maamuzi.
Maronia.
Aye.
Maronia.
Aye.
Maronia.
Niko hano waniwe
Wani. Maronia.
kinowela wonwe
Oh, Maronia.
kihovela vela vanuwe
Maronia.
Hosa kota kwani we. Mweronia. Aiye. Aiye. Mweronia. Aiye.
Nasema na nyinyi wachezaji wangu, maana timu ikifanya vibaya tunaotukana ni sisi makocha. Ile hali tatizo ni wachezaji. Mpira siku zote huanzia katikati kipenga kinapopuliza. Ndipo mpira huanzia hapo. Mwiko na marufuku mpira kukaa nao mguuni. Toa pasi kwa mwenzako na yeye akurudishie pasi, ndo raha ya mpira utaujua. Chenga zinaleta raha kumchenga mwenzio, hasa wakati mpira ukiwa moto. Lakini kama upo kawaida, toa pasi mwanzo mwisho. Mpira kama hauna kupasiana mwenzako litamtoka vipi jasho? Mnashangaa. Namaanisha kwamba wakati wa tendo msilale tu kama gogo. Siku hizi wanasema kifo cha mende. Hakikisha unaikatikia na kunyumbulika vizuri kwenye kitanda. Unataka mumeo asiuze lungu, wewe umekaa tu. Labda lungu la mgambo. Raha ya mechi ni chemistry. Nendeni kawaulizeni waume zenu chemistry kwa wachezaji ni nini, hasa timu ikiwa uwanjani. Alafu mje mnipe jibu. Mpira msicheze kizamani kama zama za Pele na Zola. Anachukua mpira kwa golikipa, anapiga chenga mwanzo wa uwanja mpaka mwisho wa uwanja. Anampiga chenga na kipa alafu anafunga goli. Lo, huo sio mpira dada zangu.
Sambano tutende ule.
Wewe haelewi kilugha huyo.
Anauliza tufanyaje?
Kuiba ngoma ya kijiji ni rahisi sana. Tatizo ni kwamba utaichezea wapi. Namaanisha kwamba msaidie mumeo pale unapoona anafikia kileleni ili muweze kufika pamoja. Sasa unataka mumeo afike, wewe utafika? Ndio pale unatoka nje kutangaza, mume wangu bwana, kimoja tu chali. Wakati unashindwa kumsaidia mumeo ili mfike pamoja. Hey. Aisha la ya mechi bao. Mpira pass bana. Ile nipe nikupe ndo mnapoonyeshana ufundi wa wachezaji. Onyesha nini ufundi mkiwa kitandani. Sawa. Bila pass tobo na dalizi utazipataje? Siku hizi tunasema kanzu. Kamvisha kanzu huyo. Utazipataje unafikiri? Mpira usio na pasi huwa hauna ladha, ni kumchosha mwenzio tu. Mpira bila pasi offside huipati ngo. Nawaambia, pasi ndo mpira na magoli matamu hutengenezwa na pasi tamu. Ni ujinga kutaka kuiga rekodi za Pele na kupiga chenga mwanzo wa uwanja mpaka mwisho wa uwanja, kwani kufanya hivyo kuna mnyima mwenzio fursa ya kuonyesha ufundi wao. Sasa nyie kakaeni tu kama gogo, alafu uone huyo mwanaume ataonyesha ufundi gani. Ndio pale atakapotoka kwenda kutafuta mtu mwingine aonyeshe ujuzi wake, huku kibaki kupigiwa majungu tu. Mwenzangu utalijua jiji mwenzangu, huyu bwana arudi tena mwenzangu, wanajinafasi, wanajinafasi. Acheni kuwa maroboti mkiwa kitandani. Nisikilizeni, nyinyi ndo mabeki na mafuadi. Beki mzuri si yule anayevunja miguu ya wachezaji, bali beki mzuri ni yule anayepanda na kushuka. Na pia fuadi bora ni yule anayekuwa makini kutafuta goli lisilo na utata wala lisilo na karaha. Hakuna goli tamu kama kiungo wa kulia au kushoto akakutilia krosi, tena krosi yenyewe ile ya juu juu hivi, upige goli la tikitaka, au krosi ya kichwa inavyotoa goli tamu. Ghafla uwanja mzima utasikia gol. Hapo ndio mahiri na ufundi wa mafuadi na mastreka usifika. Magoli ya waume zenu linanoga liwe la mwanzo, lakini la pili na la kuendelea mtafute kwa pamoja. Sasa wewe mumeo kaingiza kachomoa, umeshika na mimba kabisa. Unaenda leba kuwasumbua watu kwa kuwapigia kelele. Umeshindwa kupiga kelele nyumbani kwako, unaenda kuwasumbua watu leba. Lo! Nawakumbusha tu, mpira kama hauna nipe nikupe, Huwa hauna ladha, ni kuchoshana tu. Chonde chonde wachezaji wangu, kumbukeni huwa hakuna mahala mpira unakuwa mtamu kama kugombania usitoke nje. Mmenielewa? Mngekuwa vigoli ningewafungukia zaidi, lakini kwa kuwa sio vigoli, nendeni mkajipange mje na chochote kitu. Alafu siku nyingine tukikutana niwafundishe mengine. Haya.
Kuna mambo mengine nilikuwa sijui, lakini sasa hivi mbona hata sasa bwana mama unataka kunitesa tena. Ah ah. Shanga mama umeyapata wapi? Sikwambia sio kuulizana, wewe fanya kazi tuendelee.
Shoga zangu, tufanye mpango tukatafute pesa. Hata tukipata shilingi 10,000 tupeleke kwa KUNGWI DUME ili wakatufundi yale mambo yale ya kuto kulala kama gogo, au unasemaje?
Lakini hapa sio mnavyojua kama sisi waume zetu wengine. Yaani hapa tuabidi tupambane tu si wenyewe tu.
Kama mume wangu mimi alivyokuwa na gubu. Na kwa sababu mambo ninayataka ninayapenda, nikayajue zaidi tofauti na yale, niko tayari mama kwenda kufanya kazi yoyote.
Sasa shoga yangu, hapa tufanye tuondoke. Hivi hali hiyo kweli wewe mwenzangu, sio ndio wewe kabisa KUNGWI DUME ameotea. Kama huyu ndio hivyo.
Hali yale. Haya, je, tukitoa hela?
Je, tutapata nakwambia tutapopata nakwambia mambo moto moto.
Hatari. Wewe, mambo ya kungwi dume.
Na wewe nakwambia.
Mwenzangu ati nao neno anaweza kukatika wewe.
Aha.
Shoga umeambiwa pale ukatike, unajua kukatika. Mimi kukua kienyeji baba najiachia.
Haya, acha tuone.
Upo. Iki baba ukimpelekea
Huyo mama unaweza.
huku. Usiniambie.
Ondoka.
Mafatuma,
Be.
haya ndo malezi yako unayoyataka. Angalia jikoni pale palivyo, tulivyopaacha ndo pako vile vile. Mtoto umemwambia akoleze jiko, unisikilize usinipandishie.
Kwa hiyo malezi yangu,
Mtoto tumemwambia akoleze jiko pale, alafu pako vile vile. Hapa janani, yale ndo malezi yako ninayotaka. Si ndio?
kwa hiyo ni malezi yangu au ni malezi yetu?
Malezi yako, kwa sababu yale ndo malezi unayotaka. Siku zote tunagombana hapa kuhusu malezi yale yale unayotaka wewe hapa.
Sasa mimi na wewe tunatoka wote shambani. Mimi najua kinachoendelea hapa nyumbani. Wewe naye gubu. Siku wewe tu.
Kwenu wazazi wangu, najua maamuzi yangu yatawagharimu sana, ila naomba mnisamehe. Nimeamua kuondoka kwenda kuipambania ndoto yangu, hivyo msipoteze muda wenu kunitafuta. Najua mtaumia sana, ila sina jinsi. Ni heri nikapambanie elimu yangu kuliko kwenda kuipambania ndoa. Nawapenda sana wazazi wangu, nawatakia maisha mema.